Hilo lengo. Tunazipongeza halmashauri ambazo kwa kweli zimeweza kuchangia kwa kiasi, lakini kuna halmashauri zingine bado zipo nyuma. Leo hii tutapata fursa ya kusikia kutoka kwenu kitu gani ambacho kinasababisha hamchangii swala la lishe kutoka kwenye mapato yenu ya ndani kama ilivyoazimiwa. Aidha, kwa kila halmashauri iandaliwe taarifa inayoonyesha thamani ya fedha zote zilizotolewa kwa ajili ya mtoto kwa mwaka uliopita. Hivi karibuni tumepata maelekezo kuhusiana na kufanya tathmini ya mikataba ngazi ya halmashauri kwa kutumia kadi alama ya mkataba. Ninaomba hii ifanyike kila robo na kuhakikisha takwimu zinazoingizwa katika mfumo, takwimu zinaingizwa katika mfumo sahihi na zitumike kufanya maamuzi mbalimbali. Changamoto zinazojitokeza zijadiliwe na kuwekewa mikakati ya kuboresha masuala mbalimbali yatakayokuwa yamejitokeza. Niwaombe tena watendaji kutosahau kuadhimisha siku ya afya na lishe ya kijiji kwa ufanisi ili kuwafikia walengwa wengi zaidi kwa gharama nafuu. Hili naomba tulisisitize, ambayo itatuwezesha sisi kwenye ngazi ya halmashauri, ngazi ya mkoa, tuweze kuwafikia jamii na kuweza kupata mawazo ya jamii pale ambapo tutakutana na jamii katika siku ya maadhimisho ya siku ya lishe kiwilaya au kihalmashauri. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia hilo, na hili naomba tu tuweze kupata ratiba mapema ili iweze kusaidia katika maandalizi, hasa ukizingatia kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo ni swala ambalo ni muhimu tulitolee na tulipe nafasi mapema ili tuweze kuacha muda mwingine kwa ajili ya shughuli zingine za uchaguzi. Niwaombe kuwatoa hofu wanajamii kuhusiana na ugonjwa wa corona COVID-19 ili waendelee kuchapa kazi na kuboresha lishe hasa siku 1000 za uhai wa mtoto. Maana yake ni nini? Maana yake hapa tunachosisitiza ni kwamba pamoja na swala la corona ambalo kwa kweli sisi Tanzania tunafurahi tumepata mwongozo mzuri wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na ugonjwa huu sasa unakwisha. Pamoja na hayo tuendelee kuchukua tahadhari, lakini pamoja na kuwepo kwa ugonjwa huu na tahadhari tunazochukua, tusisahau kwamba kuna masuala mengine ambayo tunahitaji kuyatolea na kuyawekea kipaumbele, ikiwepo swala hili la lishe. Tusije tukaelekeza mawazo yetu kwenye korona ambayo haipo. Tuelekeze mawazo yetu kwenye masuala mengine ikiwemo swala la lishe, ili yote kwa pamoja tuweze kwenda nazo, kwa sababu yote ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya jamii yetu. Ndugu washiriki, tunatarajia kuwa na siku ya lishe tarehe 7 mwezi wa 8 na wiki ya unyonyeshaji kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020 itakayofanyika katika mji wa Mafinga, uwanja wa Mashujaa. Na hilo swali nililouliza hapo awali nimepata jibu hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana uwanja wa Mashujaa kwa ajili ya shughuli hizi za lishe. Tujitokeze kwa wingi katika maadhimisho hayo ili tuweze kushiriki na jamii katika kupeana elimu, lakini vile vile kupeana hamasa juu ya uboreshaji wa swala zima la lishe. Ndugu mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, natamka rasmi kuwa kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe Julai Disemba 2019 kimefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.